Katika kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2024 hadi jana tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024, kwa kushirikiana na jamii katika falsafa yetu ya polisi jamii, limeendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao katika mkoa wa Shinyanga na kuweza kukabiliana na vitendo mbalimbali vya uhalifu na wahalifu kupitia misako na doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga. Kutokana na misako hiyo pamoja na doria hizo, vielelezo mbalimbali vimekamatwa kutokana na matukio ya kihalifu kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kukamata silaha moja aina ya pistol, aina ya Browning, nitawaonyesha iko hapo, ambayo ilitumika katika tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha huko katika wilaya ya kipolisi ya Msalala. Vile vile tumefanikiwa kukamata noti 42 bandia ambazo zingekuwa zina uhalali au thamani halisi, jumla yake ilikuwa ni shilingi 420,000. Yamekamatwa mabomba 10 ya maji ambayo yapo nyuma yenu pale, ambayo yalikuwa ni mabomba katika mfumo wa maji katika mgodi wa Mwadui, nayo yameweza kupatikanika hapo, pamoja na pikipiki 5 ambazo zinahisiwa kwamba ni pikipiki za wizi ziko pale. Vile vile tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali vilivyotumika katika masuala ya ramli chonganishi, viko mbele yenu hapo. Tumekamata mtambo mmoja wa gogo kutengenezea pombe haramu aina ya gongo, TV moja, meza mbili, kabati moja la kuwekea TV, milango miwili na madirisha manne ya chuma. Jumla ya watuhumiwa 25 na wanashikiliwa katika vituo vyetu mbalimbali vya polisi kuhusiana na tuhuma mbalimbali za kufanya uhalifu na wameshafikishwa mahakamani na wengine walipewa dhamana wakati upelelezi unaendelea. Katika kipindi hicho ambacho nimewatajia cha mwezi mmoja, jumla ya kesi 8 zimeweza kupata mafanikio mahakamani kama ifuatavyo. Kuna kesi 2 za kulawiti, watuhumiwa wamefungwa kifungo cha maisha gerezani. Kuna kesi moja ya kujeruhi imehukumiwa, mtuhumiwa amefungwa miaka 3 gerezani. Kesi 2 za wizi, watuhumiwa wamepatikana na hatia na kulipishwa faini ya shilingi 300,000 kila mmoja. Kesi moja ya kupatikana na bangi, mtuhumiwa amelipa faini shilingi 300,000. Kesi moja ya kupatikana na bangi, mtuhumiwa amefungwa kifungo cha miezi 12, kifungo cha nje. Na kuna kesi moja ya kubaka, mtuhumiwa amefungwa kifungo cha miezi 6 nje. Utauliza kwamba kesi ya kubaka mtuhumiwa anafungwa kifungo cha miezi 6 nje. Huyu ni mtoto mdogo mwenye, tuseme mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 ana miaka 17 ndio ambaye amehusika kwenye tukio la kubaka na kufungwa kifungo cha nje cha miezi 6. Kwa upande wa usalama barabarani, jumla ya makosa 3438 ya magari yalikamatwa pamoja na makosa ya pikipiki na bajaji 1496. Katika kipindi hichi cha mwezi mmoja, dereva mmoja wa basi ameweza kufungiwa leseni yake kutokana na kukiuka sheria za usalama barabarani. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia sheria za nchi ili kuweza watu wengine kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na uzalishaji, wakati huo mkoa wetu ukiendelea kuwa na amani na utulivu. Ni kwamba kama mnaelewa, saizi tuko kwenye kipindi ambacho uongozi wetu wa juu, sio wa jeshi la polisi, hata wa nchi, unahimiza tuendelee kufanya misako, operation, ikiwa ni pamoja na kufuatilia wale ambao wanafanya ramli chonganishi ambazo zinapelekea hata kutokea mauaji kama ambavyo tumeshaona kwa maeneo mengine, inapelekea hata watu wetu, hata ndugu zetu wenye ualbino kuendelea kujeruhiwa au kudhuriwa maisha. Kwa na sisi mkoa wa Shinyanga tumejipanga, tunawafuatilia hawa waganga wa kienyeji, sasa wale ambao wanafanya ramli chonganishi. Kwa ndo moja ya mafanikio ambayo tunaendelea nayo, tumeweza kufanikisha hilo mojawapo. Tukio hilo unaolizungumzia la huyo mwanafunzi kuozeshwa ni sahihi, na taarifa baada ya kufika jeshi la polisi na kwa mkuu wa wilaya ya Kishapu, ufuatiliaji ulifanyika ikiwa ni pamoja na kufika kwenye eneo la tukio. Kwa maelezo ya wenyeji na wengineo, wakasema ng'ombe zilizokutwa pale ndio sehemu ya ile mahari kama unavyosema, lakini yule babu, maana huyo binti anaishi na babu yake, kwa maana ya kwamba wazazi wake walishafariki, ni yatima. Sasa nini kinaendelea? Tunaendelea kumtafuta huyo mzee, sababu mzee na huyo binti tunamsema ameozeshwa, wote mpaka sasa hivi hawajulikani wapi walikimbilia. Kwa jitihada za kumpata, utakapompata mzee, utakapompata binti, na ndio sasa muendelezo unakuwa mzuri. Utafutaji unaendelea na wananchi wanaendelea kuisaidia jeshi la polisi kujua Hii familia kwa maana ya bibi na babu na mjukuu wamekimbilia wapi? Jeshi la Polisi tumejipanga kama unavyosema, kipindi cha mavuno matukio mengi yanatokea, sio matukio tu ya mabinti kuozeshwa, hata uhalifu unaongezeka. Hii huku kukamatwa kwa noti bandia ni sehemu ya kipindi cha mavuno, kwamba watu wanaona kipindi watu wanahitaji pesa wanauza. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa maana ya kwamba tunaendelea kutoa elimu. Kikubwa ni elimu, ili watu wajitambue kwamba kuna maisha baada ya mavuno. Kwa hiyo tunaendelea kufanya ufuatiliaji, lakini tunapopata taarifa za kwamba kuna watoto wanataka kuozeshwa kama hivyo na uhalifu mwingine, tunafuatilia na kuchukua hatua.
Labda kamanda, sasa kwenye tukio la bastola, mazingira ya tukio lake.
Kukamatwa kwa pisto hii kama ambavyo nimeeleza hapo awali ni tukio ambalo lilikuwa tukio la unyang'anyi lilifanyika wilaya ya polisi ya Msalala. Kuna uchimbaji, kuna mwekezaji yuko Mchina pale anafanya shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu. Hiyo siku ya tukio akiwa nyumbani kwake usiku majira ya saa 4 usiku alivamiwa na kundi la watu wapatao kama sita kwa mujibu wa maelezo yake, na mmoja kati ya hao waliokuwa wamemvamia alikuwa na pistol ambayo ilitumika kupiga risasi mbili hewani na kuweza kuwapora vitu mbalimbali ambavyo walipora kwa kipindi hicho. Lakini jeshi la polisi lilifanya ufuatiliaji na kuweza kukamata pisto hiyo. Wakati tunaelekea kumkamata mtuhumiwa aliweza kutoroka. Kwa hiyo pisto ambayo ilitumika kwenye tukio ambayo ni ya Mchina huyo muhusika na imiliki kihalali ndio hiyo hapo. Mafanikio ambayo yamepatikana katika msako na operation zinazoendelea. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga, kama sio wiki mbili moja na kidogo ishapita, zoezi la ukaguzi wa magari lilishafanyika kwa mkoa mzima. Lakini hilo zoezi lilishafanyika kwa maana ya kuangalia magari yote ambayo yatatumika kubeba watoto wetu yako katika kiwango bora kinachoruhusiwa. Madereva wanaohusika kwenye hayo magari waliweza kupewa maelekezo au tuseme semina, ikiwa ni sambamba na kuwepo na wasimamizi ambao watakuwa wanawapeleka hao watoto, kuwapeleka na kuwarudisha nyumbani. Kama ambavyo ulishaona kwa maeneo mengine, baadhi ya hao wahusika ndio wamekuwa sehemu ya kuwafanyia ukatili hao watoto, na watu hao waliweza kupata mafunzo kupitia jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Waliweza kuongea nao katika kuwapa uelewa zaidi na nini cha kufanya unapodili na watoto hao wadogo ambao wazazi wamewaamini wamewapa ili kuwafikisha shuleni na kuwarudisha nyumbani. Ukizungumzia kwamba jeshi la polisi tumejipangaje kuelekea kwenye uchaguzi ambao uko mbele yetu, sambamba na haya matukio ambayo unayasema yameshajitokeza ya ukatili na sasa kwenye watu wenye ualbino, wewe mwandishi wa habari nadhani utakuwa ni mmoja wa watu ambao utakuwa umeshasikia maelekezo yametolewa na serikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu bungeni, na sisi jeshi la polisi kupitia kwa viongozi wetu pande IGP tumeshapata maelekezo. Ufuatiliaji unafanyika kutekeleza yale maelekezo ambayo yameelezwa bungeni na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini sambamba na sisi kuendelea kuishirikisha jamii ya Shinyanga. Kwa hiyo ufuatiliaji unafanyika kuwajua hao, kama ndio sehemu niliyokuambia haramu chonganishi, kujua vitendo ambavyo vinajiri kuhusiana na uchaguzi, sio tu kwa hao wenye ualbino, vitendo vyote ambavyo vinaweza vikahatarisha au vikapelekea uchaguzi ulioko mbele yetu usifanyike kwa amani na utulivu. Tumejipanga